Kuelezea namna vyakula ambavyo watu wanatumia walioko Marekani tunaita USA. Kwa nini hivyo vyakula vimekuwa vikipandisha sukari haraka kwa Afrika ambao wanaishi ugaibuni. Sasa hivi kwa watu wengi wanaoishi ugaibuni wamekuwa na changamoto ya pressure, wamekuwa na changamoto ya kisukari sana. Sasa leo tutaongelea namna vyakula hivyo vinavyopandisha sukari kwa watu wengi. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama kutakuwa kuna mtu ana changamoto ya kiafya huko ugaibuni, basi hakikisha una share live hii ili aweze kujifunza, share hii video ili aweze kujifunza zaidi. Mara nyingi tunaongelea hapa, tunasema African diaspora ambao wako ugaibuni wamekuwa wakiteseka na hizi changamoto, na wengi hawapati muda wa kuweza kuelezea vizuri, kwa sababu changamoto ya lugha, changamoto ya insurance imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa leo nitakuletea kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili chakula, namna gani chakula kinavyopandisha kisukari kwa watu wanaoishi Marekani. Namba moja tunasema ni fast food, vile vyakula vya haraka haraka, vyakula vya haraka haraka au tunaweza kusema ni processed food. Wengi unatumia burger, pizza, lakini pia unatumia fries mbalimbali, vimekaliwa kwa mafuta mengi na carbohydrates rahisi. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo wengi hii huwa waiongelei kabisa, lakini vile vyakula ambavyo tunasema pizza, burger, fries, sausage ni hatari, vimekuwa kwa mafuta mengi sana, lakini pia huwa vinafyonza sukari kwa haraka sana, ambayo tuna spike yake ni glucose na insulin resistance huwa inatokea kwa muda mrefu. Ndio maana wengi walioko gaibuni wamekuwa wakipata changamoto ya kisukari moja kwa moja. Ni kwa nini? Kwa sababu fast foods, burger, pizza, fries mbalimbali, hiyo ni hatari kwa afya yako, na tunasema vinakuwa na mafuta mengi na carbohydrates rahisi. Jamani, carbohydrates rahisi ni hatari kwa afya yako. Yaani unapoanza kula kitajiri ndio hivyo unavyokuwa unaanza kupunguza kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa. Lakini pia vinywaji vya sukari, soda, energy drinks na zingine vinywaji vya viwandani, soda au juisi za viwandani ni hatari. Tunasema kila soda sawa ina mililita 330, sukari ambayo tunasema ni takriban 35 gramu ambayo inatoa mwili wako unapata glucose nyingi ghafla. Ni hatari kwa afya yako. Kama mwili wako unapata sukari nyingi ghafla, ndio maana sasa hivi watu wengi wa Marekani wanapata kisukari aina ya pili. Ni kwa nini wanapata kisukari aina ya pili? Kwa sababu vile vyakula na vinywaji, na wengi wanakuwa hawajavizoea. Unakuta wanakula vile refined carbs moja kwa moja ambayo inakuwa na carbohydrate rahisi. Kwa hiyo vile vinywaji vya viwandani moja kwa moja unakuta mililita moja kwa moja 300, 300, 330 huwa unakuta ina takriban gramu 35. Kwa hiyo unapata tunasema inatoa glucose nyingi sana ghafla kwenye mwili wako, ndio maana unakuta sukari inafanyaje? Inapanda ghafla. Ni jambo jingine ambalo mnatakiwa mliangalie. Lakini pia tunasema snacks za viwandani, chipsi, zile vyakula vile vinavyopikwa viwandani, vile vyakula vya viwandani. Hata sisi sio hao walioko ughaibuni, hata sisi hapa kwenye mazingira yetu Afrika tumekuwa ni vyakula ambavyo vimekuwa vikituasili, ni vyakula ambavyo vimekuwa vikitupa shida, vinakuwa na sukari, vinakuwa na mafuta, vinakuwa na starch moja kwa moja ambayo hufanya mwili kuhifadhi mafuta zaidi. Sasa mwili wako kama utahifadhi mafuta zaidi, nini kitakachotokea? Kwa sababu kama vitakuwa na sukari, vitakuwa na mafuta, vitakuwa na starch, mwili wako unashikilia yale mafuta, ndio maana moja kwa moja utakuta zile snacks za viwandani zimekuwa zikitupa shida. Hata sisi tunaendelea kula chips. Yeah, vile vyakula tunavyopata supermarket na watoto wanavipenda tumekuwa tukiwapa. Ndugu yangu, hivyo ni hatari. Ndio maana sasa hivi kisukari type 2 imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi. Lakini pia chakula ambacho tunasema ni refined carbs ambazo tunasema ni wale ambao mnatumia mkate mweupe, wali mweupe sawa na pasta za viwandani. Tumekuwa tukiongelea hili jambo kila mara. Jamani, mkate mweupe ni zaidi ya hatari, kwa sababu mkate mweupe kwanza unapandisha sukari, hauna fiber, ndio maana rahisi sana unapandisha sukari, lakini unapandisha pressure. Kwa nini? Kwa sababu una magnesium.
Sawa, kinachotakiwa ni kutumia mara nyingi hivi vitu vyakula ambavyo vimetengenezwa na resistant starch. Ndio maana wale watu wengi wanaotumia Bana King Pro wamekuwa wakipata matokeo haraka, kwa sababu na resistant starch haipandishi sukari, pressure na ina nyuzi nyuzi. Imekuwa ikisaidia watu kuondokana na changamoto hiyo kiurahisi. Kwa hiyo mnapokuwa mnatumia hivyo vyakula wanavyovitumia kule vinakuwa na kitu inaitwa refined carbs ambazo ni mkate mweupe, wali mweupe na pasta za viwandani, ambayo kwa muda mrefu ukitumia kwa muda mrefu mwili wako unabadilika na unapelekea changamoto ya kisukari, na hii sukari huwa inakuwa ni haraka sana kuingia kwenye damu kwa kasi ya ajabu. Ndio maana wengi wamekuwa wakipata changamoto ya kiafya na wengi wamekuwa wakilia kila siku kwa sababu ya refined carbs moja kwa moja. Lakini chakula kilichopikwa na mafuta mengi, deep fried moja kwa moja, fried, ambayo hapo unakuta chakula chote, tuseme tu chakula chote ambacho kinakuwa kimepikwa kimepita kwenye mafuta mengi kinakuwa ni hatari kwa afya yako, inaongeza visceral fat moja kwa moja, unakuta uzito unaongezeka. Sasa uzito ukishaongezeka moja kwa moja unapata insulin resistance, mwili wako unashindwa kutumia nini? Kutumia sukari. Ndio maana wengi wamekuwa wakipata pia shida zaidi hapa. Tumekuwa tukikuta nao, tumekuwa tukituuliza mara kwa mara inakuwaje, lakini hiyo ndo namna ambavyo vyakula vimekuwa vikiongeza sukari kwa hao watu. Lakini pia vinasaba vyetu tulivyo navyo, sawa, vyakula vinasaba vyetu na mabadiliko ya yale vyakula, ndio maana wengi watu wa Afrika walioko ughaibuni wamekuwa wakipata changamoto hiyo. Sasa nini cha kufanya? Cha kwanza, hakikisha unapunguza soda, unapunguza chipsi, unapunguza fast foods, vile vyakula simple foods vya haraka vya kubeba vya viwandani, nakuta tayari viko supermarket, unafika unabeba. Hakikisha unapunguza hivyo vyakula, ni hatari kwa afya yako. Lakini namba mbili, kula mboga mboga za majani, matunda na protini safi. Unapokula protini safi ni mzuri sana. Mayai ya kienyeji, ndio maana watu wenye changamoto ya kisukari walioko kwenye zile program zetu tumeshawapa maelekezo vizuri. Na wewe kama unahitaji program, basi wasiliana na leo, au hakikisha unawasiliana na mimi leo ili uweze kupata namna ya kuingia kwenye program. Lakini pia fanya mazoezi at least dakika 30 mpaka 45. Tunajua mnafanya kazi kwa muda mrefu, lakini jipe muda wa kufanya mazoezi. Sawa. Lakini mwisho, angalia uzito wako usisogee zaidi. Uzito, cheza na uzito wako, hakikisha usizidi. Kama haufahamu uzito wako ulionao, basi hakikisha uzito wako ulionao kama ni sahihi au una shida, wasiliana na mimi leo, niambie una uzito kiasi gani na urefu wako ni futi ngapi, ili niweze kukuambia ni uzito gani halisi unatakiwa kuwa nao. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na swali lolote, basi nipo hapa kuhakikisha najibu maswali yenu, niko hapa kuhakikisha mnapata afya bora. Kama unateseka na kisukari, niandikie neno kisukari kwenye comments na mimi nitaweza kuwashauri zaidi. Karibu na Mungu apate kuwabariki.